Na Allahu subhanahu wa ta'ala maneno yake yanasadikika, ila Allah anapochukua nafasi akaapia kuhusu jambo, maana yake ni kwa sababu ya uzito wa jambo hilo, na ndipo Allahu subhanahu wa ta'ala alipoapia kuhusu swala la muda, akasema wal asr, akaapia kuhusu nyakati hizi na muda Allahu subhanahu wa ta'ala aliotumbia, asema katika Qur'an, wabaraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Allah kaumba huu wakati ambao unaendesha siku zetu na uhai wetu, na huu wakati Allahu subhanahu wa ta'ala kataka tuzingatie, na Allahu subhanahu wa ta'ala akatuwekea hesabu ya siku zetu sisi kama Waislamu, jambo ambalo labda Waislamu wengi tumeghafilika nalo. Siku ya leo Muislamu anajua hesabu za tarehe na siku nyingine, lakini hesabu za Uislamu kwa hakika utamkuta ni mbumbumbu, wala hazijui, na hii inamwathiri yeye mwenyewe, na ni fadhila nyingi anazokuwa anajikosesha, na ni aibu kukuta Muislamu, we kama Muislamu hujui mwaka gani wa Kiislamu uliomo, hujui mwezi gani wa Kiislamu uliomo. Angalau achilia mbali tarehe, basi jua mwezi, jua mwaka wa Kiislamu uliomo. Utakuta Muislamu hajui jambo hilo. Wanaojitahidi kidogo kujua, basi watakuwa wakijua mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unapoingia hapo, mtu ndo atajua kwamba umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama baada ya hapo hataki kujua na wala hajui. Na hapa mtu anakuwa anapitwa na fadhila nyingi nyingi mno, hususan kuna miezi kama ya miezi mitukufu ambamo Allah subhanahu wa ta'ala katia ibada maalumu, kuna nyakati maalumu, kuna ibada ambazo zinaenda na nyakati. Zile nyakati zikishapinduka, maanake hizo ibada ushazikosa. Na kuna fadhila nyingi ambazo zinaenda na nyakati, lakini zile nyakati zinahesabiwa kwa hesabu ya Kiislamu, hazihesabiwi kwa hesabu ya miladia ambayo ndo wengi tunayozingatia sana, bali zinahesabiwa kwa hesabu ya Kiislamu kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha.